Yupo macho. Nawezaje kumfanyia dawa hii yale niliyoambiwa kumfanyia? Nimepata wazo.
Nalea timu nene, nitatoa wapi hiyo pesa?
Lakini mume wangu.
Lakini nini? Mke wangu, unaambiweje na wahenga? Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Baba, mimi msimamo wangu uko pale pale. Nishawaua watu kama nyinyi. Nyani, yani nyani mfano wa nyani kama nyinyi. Nishapiga sana mishale. Sijui umenielewa mama? Aya, twende.
Mulungu wane nalebetela madamu nambilijage babyele bane batiwa welelo olubila bebe ndohoso wakunambilija nalikulomba Mungu nalamini unambilija.
Kuliko kuchezea mali zake, kitaka ugomvi na yeye, kisiki ndo fani yake, cheza cheza maya usije.
Nimekuja wakuu wa kilinge hiki. Kuna mambo ambayo nayaona yanakwenda tofauti na mimi ninavyotaka. Nataka kujua kuna kitu gani ambacho kipo ndani yake. Naombeni mnionyeshe wakuu.
Unataka kunikaba? Nakuuliza, unataka kunikaba tena? Kwa sababu kwenye ndoto nimekuota unanikaba. Hapa tena dakika 0, oh, hata usingizi ulipotokea sijui umetokea wapi, maskini ya Mungu, maana nimejilaza. Maana naona kono lako tena kama kono la jini inakuja mbele ya macho yangu, unataka kunikaba. Nimekukosea nini?
Hapana. Nilikuwa nakupaka dawa.
Dawa? Dawa ya nini?
Hii dawa ni kinga kwako, kwa sababu kwenye kijiji chetu kuna wachawi sana.
Sawa. Hata kama kuna uchawi katika kijiji chenu, lakini mimi tangu nizaliwe sijawahi kupaka dawa ya aina yoyote ya kiasili. Alafu mimi ni mtoto wa watu, nimezaliwa na familia yangu iko huko. Hauwezi kunipaka dawa wakati nimelala, hiyo ya kwanza. Lakini la pili, huwezi kunipaka paka dawa tu. Sasa sikia, sitaki kupaka dawa ya aina yoyote.
Ni kwa nini anafanya hivi?
Hataki tena mambo ya kishirikina. Kwa sasa anamtetea mchumba wake, usije ukampoteza kama yule ulivyompoteza hapo mwanzo, na ataleta upinzani mkubwa sana kwako, mkubwa sana.
Sawa, nahitaji msaada wenu. Mnaniruhusu nitumie mamlaka yangu vile nipendavyo?
Jukumu lako sasa kufanya unachokiona sawa. Ni jukumu lako Chendu.
Mimi mwenzako nikitembea vumbi linapokuwa linatimuka lile, linaingia puani, mdomoni, ndo kinga yangu. Umenielewa? Kwa hiyo sitaki dawa ya aina yoyote, niache na maisha yangu. Kingine tu umekwenda kuchukua chakula, umekuja hapa na madawa yako na nipata kunipaka dawa kwa ajili ya kinga. Sitaki kinga mie. Umenielewa? Umenielewa dadangu?
Basi sawa, naomba nikufunge hii shanga.
Umelogwa wewe. Mie unifunge shanga? Wewe unajielewa kweli katika akili zako timamu wewe? Wewe unaonaje hii sura? Hii sura ya gentleman, mwanamume aliyekuwa lijali. Leo hii unifunge shanga haya wapi? Kiunoni wapi? Unifunge shanga mie unavyoniona. Unaona mie kama vile labda group limeleft, sio? Na kuheshimu dadangu. Kama umechoka kunisaidia katika mji wako niambie niondoke. Naweza nikaondoka. Lakini sio niambie nivae shanga. Wapi nivae shanga wapi mimi? Unanivae shanga wapi wewe?
Unafanya nini hapa? Unataka kunipindua kwenye madaraka niliyokuwa nayo?
Mume wangu.
Nakufunga mkononi.
Wewe unataka kuniambia hiyo kinga ya shanga ya kufunga mkononi umekosa kupata kinga ya saa hata kimwekumweku. Ukaniweka saa hapa ikaonekana blazameni. Leo hii unifunge shanga mkononi. Mimi nina marafiki wamepungukiwa na akili. Na Shaibu mie, na Manji, Mudi Pepe, Pita, wote wanaona nimefunga shanga watanichukuliaje? Si nimeleft hapo? Labda kwa sababu sijui zindiko la hii nyumba. Unifunge hapa. Kidogo itakuwa inanistiri. Watu hawezi kuniona na shanga. Lakini wakiniona na shanga mkononi, kwa dunia sasa hivi ilivyobadilika, nitachekwa. Nitaonekana je bure? Umeelewa eh? Haya, nifunge. Si mambo ya kitanga haya. Maana unaweza kushangaa usiku usiku baadaye ukasikia haya lala basi weka mgongo hapo juu, nachukuliwa shanga nyeupe na mafuta ya nazi yako unafanywa masaji. Ndio tunapoelekea.
Wewe si mjomba wake na mwenyekiti?
Ndio.
Kimekukuta nini mbona uko hapa?
Mwili wote unaniuma.
Ah, sasa kwa vile nilikuwa naelekea huku kwa Kisofa, acha niache kwenda huku nikupeleke kwa mjomba wako kule.
Hapana. Mimi naomba unisaidie. Usinipeleke huko.
Basi sawa. Mimi nitakusaidia. Lakini kama hutaki nikupeleke kwa huyo mjomba wako, nyumbani kwangu utakubali kwenda?
Hamna shida. Peleke.
Mbona natekenya?
Hamna bana.
Kweli kipenda cholo. Yaani mwenzako mimi sina kupenda tu kwa sababu gani? Nakubali kuvaa shanga mie leo. Jamani mimi naveshwa shanga mie. Mdengereko nimekamatika mimi naveshwa shanga mambo ya kitanga eh? Sawa. Haya, chakula vipi?
Chakula nishaandaa. Ningeomba twende nje ili ukapunge upepo, hata kama nikikuletea chakula kishuke kwa utaratibu.
Una macho ya uchokozi wewe yake ya Mungu, yaani nikikuangalia mzako nakuwa mjinga kweli. Haya, ukitaka kunifunga naye kiunoni wewe tena. Maana hapa nishakuwa tena mimi sina la kusema. Haya, twende tukale. Huyu bado mtoto mtoto mteke mteke huyu anaomba kijinga jinga eti nikufunge shanga kama sijui kinga sijui muongo atakuntekenya tekenya. Shanga na mtekenya.
Nini?
Wapi tena?
Wapi wapi? Wapi majama kwapi? Utapita wapi? Wewe mbona una roho ngumu? Mpaka sema una roho ngumu. Mbona una roho nzuri? Ufikiri? Omi guy, Omi Kifoko ameyayuka yayu. Kafyatuka fya, kapotea mwenyewe. Je, unataka nyamaze kimya? Na alipotea naye karudi? Mimi yule naye naenda kusukuma ili pira mwenyewe. Kachukue panga mke wangu.
Aka mwenzangu, mimi uko siendi. Wewe nenda ukafe. Ukienda huko nashukuru Mungu umeniachia ng'ombe, mashamba, haka na kwa sina shida.
Nilikuwa sijui. Na nilikuwa sitambui kama mwanamke una roho dhaifu kama hivi. Kweli unaniacha peke yangu tena unasema kishujaa kafe ili mradi wanilisi. Na nilikuwa na mashaka huyu mkolosai na mwenyekiti na wewe naona mnacheka vicheko vinavyoendana vinalandana. Kumbe
Yule bi mdogo wa nne namuonea huruma sana, maana pale chini kalala muda mrefu sana, sio amepooza, sio amekufa, sielewi.
Hiyo huruma yako itakuponza, yatakukuta kama yale yale yaliyomkuta.
Jamani, nilipotoka hapa na kwenda nyumbani nimekuta kuna ugomvi mkubwa.
Ugomvi?
Ugomvi gani huo?
Si mume wetu na mjomba wake Sasha.
Kuna nini?
Sijui alikuwa anapimana nguvu za kishirikina, sijui ilikuwaje. Mara yule Sasha kapotea ghafla kuna mazingira ya kishirikina, sijui hata kaenda wapi. Niwaambie kitu, mume wetu leo ana hasira. Sasa basi, tukirudi huko nyumbani, mchunge hizo ndimi zenu. Na tunatakiwa sasa tukatafute mboga turudi nyumbani haraka. Haya, tuondokeni.
Kwa hiyo hutaki kushirikiana na mimi mumeo katika hili tatizo, si ndio? Sasa yule si anayayuka na wewe unaogopa kuzungukwa zungukwa, naenda kwa mwenyekiti.
Hapo sawa. Hapo ndo nakuelewa. Wewe nenda tu kwa huyo mwenyekiti. Maana mwenyekiti mwenyewe yumo yumo, ila mwenzako mimi siendi. Maana asiyakanisubiria huko njiani. Aku mimi yule simuwezi.
Sawa. Hapo nimekuelewa. Kwa sababu mwenyekiti yule naye si wizard. Kwa mchezo utakuwa mmoja, ila siendi hivi hivi. Niko nalo. Yaani mwanamke kashaonyesha roho ngumu kabisa. Mama. Mamtu. Kwa hiyo ile milioni uitaki tena ile? Kimya, kanyamaza. Hapa moyo unasikia sukuma damu sio mashine. Ndio hii. Najitia ushababi tu. Na ushababi gani mimi? Je, nikikutana naye? Ndo shida. Tujage lolo. Kisofa twende.
Musa kijakazi wangu, mpwa wangu huyu mtoto wa dada yangu ametoweka hapa. Nahitaji ufanye jitihada zako zozote umtafute mahala alipo na uje kunifikishia taarifa hapa.
Sawa mwenyekiti, nitamtafuta na endapo nitajua sehemu gani yupo nitakuletea taarifa.
Fanya kazi hiyo kuanzia muda huu.
Samahani, naomba nikuulize. Maana umekuja ukiwa na hali mbaya. Vipi tena? Au mume wangu ndo kashakupiga? Maana ni mkorofi sana.
Anaweza akawa mkorofi kwenu, na kwa watu wengine, ila sio kwangu. Nina mambo yangu tu mengine.
Yapi hayo?
Sio lazima wewe kujua. Ila kuna kitu nitahitaji unisaidie.
Sawa.
Ana jema kitu kidogo tu anataka sifa, ukimpa heshima apokei anaitupa. Utemi kwake kilema, alichozaliwa nacho amekosa hekima. Kama sio